Kuuza maziwa yao kwa bei nafuu kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Kulingana na Gavana Mwangi wa Iria, wakulima hao watalipwa shilingi 40 kwa kila lita maziwa. Kuboreshwa kwa bei hii kunalenga kuimarisha kilimo cha ng'ombe wa maziwa pamoja na kuwavutia wakulima wengi.
Tuna cooperatives 34 na leo tulikuwa tunafanya review kuangazia mahali tumefika na kile ambacho tunastahili kufanya ili kusukuma mkulima mbele. Na ile ambayo wamesema ya muhimu ni kwamba mkulima amekuwa akipitia wakati mgumu sana, na hasa kwa sababu ya janga ya corona. Watu wanaongea kuhusu corona, lakini hakuna mtu ambaye anaongea kuhusu mkulima. Nikianza kuwa governor wa kaunti ya Murang'a, bei ya maziwa ilikuwa shilingi 10. Sasa tumesukuma na tukaweka bei ambayo haianguki, bei ya lazima ya shilingi 35. Tukasema tufanye vyovyote vile, lakini kuanzia mwezi huu bei ya lazima, guaranteed minimum price ya maziwa Murang'a tumeisukuma kutoka shilingi 35 hadi shilingi 40. Yeyote ambaye atakuwa anapeleka maziwa kwa taratibu ambayo imeundwa na county government ya Murang'a lazima kuanzia leo lita moja alipwe shilingi 40, na hiyo ni bei ambayo haitaanguka. Cooperative yoyote ambaye haitalipa 40 kuanzia mwezi huu tutadisband, tutang'oa wanakamati wote na tuweke wengine.
Wakulima wa kuku wanaoibuka nchini wameanza kukumbatia mbinu ya battery cage, mbinu ambayo haidhaminiwi kuwa nzuri katika ufugaji wa kuku. Ziara katika kaunti ya Machakos ilibaini kuwa idadi kubwa ya wafugaji wa kuku wameanza kutumia mbinu hiyo, inaonekana kutokuwa nzuri kwa ufugaji huo.